Thank you so much for joining us.
Wa taifa letu la Kenya.
This is Masiga TV, Msela Media TV.
Naomba zote tusimame, tumlete kwa madhabahu akuje atuongeleshe.
Tuko katika maeneo ya Kiambu hapa katika memorial service ya Betty Bayo. Nakutana hapa hivi with one of your favorites TikToker, content creator.
Makofi mazuri tunaposimama kwa miguu yako, tunapomleta.
First of all, jiintroduce kwa watoto wajue wewe ni nani.
Aha.
Hi guys, this is Manziwamombasa aka Mama Kechira Junior and tuko hapa hivi kwa mazishi ya Betty Bayo, my best friend. Yeah.
Okay. Labda wewe Dema Mombasa ulijua Betty lini?
Mi nilijua Betty kitambo nikiwa mdogo. First of all nilimjulia na ngoma zake za 11 hour ambayo imekuwa ikitubariki miaka mingi. After hapo, after kuwa celebrity, tukakuja tukajuana, sasa kusalimiana, kupatana kwa my event.
Asante, asante asante daddy. Thank you. Let's put our hands together as we welcome.
Yeah, she was a very good person by the way.
First of all, kwako wewe Dema wa Mombasa na Kanyari, nimekuona pale katika kanisa yake, maybe the relationship between two of you ni gani?
Asante sana, naomba tuketi. Asante sana
Okay, relationship yetu ni pastor ama nabii na mshirika wake.
Askofu Wanderi, familia ya dada yetu Betty.
Wakati nilianza, kuna wakati nilikuwa nimesota, I was passing through a lot. I was in a depression and nikakuja nika fake cancer online and watu walini judge sana na wakanitusi sana because of that cancer issue, and I'm sorry guys for that.
Askofu, mimi nitatii ile amri umepeana. Umetuambia sisi sote tuchunge ulimi.
It was just nini mashida.
Kwa hivyo tunataka tuchukue nafasi hii,
But by the time niliomba usaidizi, hakuna mtu alinisaidia including all of my friends.
nichukue nafasi hii askofu niseme ya kwamba mimi nashukuru vile nimefika hapa, na vile vile natoa rambirambi zangu kwa familia, kwa watoto, kwa mume na watu wote wa familia ya Betty.
But venye nilikanyaga kwa madhabahu ya Pastor Kanyari, venye nilikanyaga tu kwa hiyo madhabahu, alinipea 50,000 yani nikafunguliwe nyumba. Kwanza nilikuwa nimefungiwa nyumba, nikaenda nikafunguliwa nyumba. Kutoka hiyo siku kidogo nikakaa na sikumaliza wiki, akaniongezea 300,000. Nikaenda nikafungua kazi ya wine and spirits. Watu wakasema natumia pesa sadaka vibaya, sijui nini.
Ninaomba Mungu ailaze mahali pema peponi.
But mimi the reason why napenda Kanyari ni juu amenisaidia sana. Kanyari amenisaidia, amenitoa mbali.
Ya pili, niseme ya kwamba Mungu ametupatia talanta mbalimbali.
Kanyari has done a lot to me and that's why I'll never sitawahi kosa kwa hiyo kanisa yake. People wanaweza kumjudge, but for me Kenya amenifanyia, hata familia yangu yenyewe haingeweza kunifanyia.
Huyu dada yetu alikuwa mwanamuziki, alikuwa
Yeah.
Mara ya kwanza umekuja, Kanyari amekupatia pesa.
na bahati kwa yeye, sikumjua personal, lakini nilijua wimbo wake.
The second time Kanyari amekuongezea pesa ingine 300,000. Huoni kwamba inakaa ni kama ni mapendeleo compared to other congregants ambao wako pale katika hiyo kanisa?
Nasikia ameimba nyimbo mingi, lakini mimi nilikuwa najua wimbo mmoja, the 11th hour.
Okay, si mapendeleo kwa sababu Kanyari anasaidia watu wengi sana. Kanisa yake, washirika wote wa kanisa yake, hata kama wako hapa wanaweza comment.
Na huyo wimbo Mungu alitumia ulimi wa dada yetu
Kanyari anakuanga na ibada inaitwa ibada ya Dorcas. Inakuanga once a month. Anapeanga wamama jiko, sufuria hizo za kuchoma, kupika nini, mkokoteni, anawapea troli za mayai na mayai na kila kachumbari, kila kitu ya kwanza business.
kubariki mioyo ya watu wengi, kuinua mioyo ya familia nyingi. Nyinyi askofu na waombolezaji wenzangu, naomba Mungu anisaidie ulimi wangu usikalete laana, bali ulete baraka na usaidie, hata kama ni mtu mmoja.
Wanawapea mpaka grill ya kuchoma nyama, anapeana kuku, amejenga barabara huko Njiru, ametengeneza boda boda stage hiyo, ndongoje hiyo kivuli hiyo ya boda boda, ametengeneza kila kitu, yani amepeleka matibabu Shiranga, tumepeleka matibabu kila mahali, tumekuwa tukifanya hiyo na hakuna mtu hata anamlipa, ni yeye anatoa pesa yake kama 200,000 anapeana iende tunatengeneza camp, tunaenda matibabu Shiranga, tunaenda matibabu Njiru, anafanya maendeleo Njiru.
Jambo la mwisho, askofu, na asante kwa ile heshima yote ambayo umepatia. We don't take it for granted, sababu tukiwa hapa tuko chini ya mamlaka ya kanisa. Unaweza kuwa na vyeo ya kisiasa, vyeo vingine, tukikuja kwa madhabahu
Washirika wake pia anawasaidia. So mimi alinisaidia pia, na ndio maana nikaamua kuwa mshirika wake juu ni mtu ambaye amenisaidia sana.
chini ya amri na utawala na uongozi wa viongozi wetu wa kanisa.
Na that's why I'll never, siwezi mchukia na hata sina haja ya nguvu ya kumchukia juu ni mtu ambaye amenitoa mbali.
So askofu, we respect you and thank you very much for honoring us
Na wakati hakuna mtu alikuwa ananisikiza, hakuna mtu alikuwa, nilikuwa natesekea kwangu kwa nyumba. Lakini Pastor Kanyari ndiye alikuja akanishika mkono mpaka saizi niko mahali niko, watoto wangu wanakula, wanalipiwa rent, kazi iko, kila kitu.
just to say pole and just to show that we are together. Leo sio ile siku ingine, ile siku ingine
Hiyo ni power of Kanyari. Yeah.
Unajua kuna watu ambao wanasema kwamba ile kanisa ya Kanyari madhabahu imechafuliwa sana, haswa kuwaleta matiktokers kwenye kanisa na pia vile vile kuchoma nyama na vitu kama hizo, wanaona kana kwamba ni sarakasi.
taongea mambo ya hiyo siku. So for now, nataka kumalizia askofu kusema wakati ule baba na vikundi mbalimbali ambavyo vilikuwa vinasaidiana
Je, wewe hilo swala unalitazama namna gani?
For me naweza sema hiyo kuchoma nyama watu wana misunderstand.
kumpumzisha dada yetu
Ile inakuanga grill zenye anapea washirika waende wakaanzishe biashara.
azikwe na heshima, tuweze kuzika maziko ya mbwa kama ya punda vile umetuambia.
Unafunzwa jinsi ya kutafuta pesa, jinsi ya kufanya kazi, watu wafanye kazi.
Amesema ya kwamba
Hakuna haja mapasta wengine ati unasema mimi niko na shida, unaambiwa piga magoti nikuombee.
dada yetu ameacha watoto wadogo, na askofu amesema kupitia ule chairman ambaye amepewa nafasi na askofu ya kwamba familia na kanisa wamesema kuwe na trust account ya wale wote ambao wanataka kusaidia watoto wa dada yetu pate elimu, sije kuaibika, ilhali mama yao mzazi alikuwa baraka ya watu wengi sana, na alikuwa baraka ya kanisa.
Alafu anarudi wewe unaweka sadaka, anaenda anakula, napiga magoti, anakupea maombi, unaenda kwa nyumba na shida zako. But yule hata kama anatuombea, anatusaidia pia, anatupea vitu za kuanzisha biashara. Na that's why hizo grill anakuja nazo, anaonyesha jinsi ya kuchoma nyama nayo, jinsi ya kitu. Unajua ukipewa kitu kama hujui kutumia, obviously utaenda kuuza. But anakupea, alafu unajua anaishi karibu, kanisa iko karibu na slaughter. So unaambiwa uende pale kichinjio uchukue nyama, ukuje uchome nyama hivi, unachomangwa hivi hivi, unakatakata, mnakula, mnaonja nyinyi wote hapo, mnachoma mahindi, tunachomanga mpaka viazi nini, kuonesha, alafu anarudi anapea watu waende wakafanya kazi.
Mimi nataka niseme kwa ajili ya hiyo, nitaungana na wale ambao watasaidiana
Sasa Hivyo ndio Kanyari anafanya, ni watu wana misunderstand, but hata tukichoma kanisa ni sawa, kwa sababu at least ni kusaidika vile utalea watoto wako na vile utalipa rent yako.
Pia amezaliwa familia ya Daudi. Najua watu wahubiri, watu wa kanisa wanapitia shida nyingi na wanabariki watu wengi.
Hakuna haja mapasta washindange wakituwekelea mikono ati ni maombi.
Sasa wanapotuacha watoto wao saa ingine wanasumbuka.
Tufunzeni jinsi ya kutafuta pesa, sio nyinyi mnaendesha ma Lexus, mnaendesha ma Range Rover, sisi tunakuja na gari za matatu.
Kumbuka babangu ambaye sasa ako na miaka karibu na 90,
Hata sisi tufunzeni njia ya kupata hizo pesa, ndio pia sisi tukuja na tudemio.
amezeeka,
Aha.
Yeah.
Okay.
ametoka katika huduma, lakini alikuwa katika huduma ya kanisa kwa
Tangu ingie kwa hiyo kanisa ya Kanyari, uko na cheo pale sasa?
Tangu niingie kwenye kanisa hiyo, mimi husaidia tu mashughuli shughuli, in case kama wageni wamekuja na panga panga.
zaidi ya miaka 50, actually 55 years in active service as ordained reverend of the Methodist Church.
I do, nafanyanga vitu reasonable. Na mi pia ni praise and worshiper. Yeah, mi hufanya praise and worship pale, and all those people wenye wamekuwa kusema I'm a lesbian, yes, I was a lesbian.
Kwetu nyumbani walikuwa wameweka bango pale nyumbani kwetu mahali tulizaliwa, Zaburi 37.
But siku hizi kutoka niende kwa kanisa, kwa madhabahu ya pastor ya nabii wetu Kanyari, nilibadilika and I'm straight.
I have been young and now I am old, but I have not seen the righteous suffer, nor
Na saizi naenda pale nikiimba, msiseme naimba kama lesbian, hapana. Naimba kama mtu ambaye ameokoka na namjua Yesu Kristo. Yeah.
Uko na mtoto mmoja tayari, si ndio?
their children begging bread.
Hata si mmoja, niko na watoto watatu. Yeah, niko na watoto watatu. I'm a single mom, napambana na our pastor pia anakuanga na ibada ya single moms yenye inaitwa ibada ya Dorkasi, ni ya kusaidia wamama wote single na ya kusaidia wamama wote wajane na hata wanaume ambao wako na shida pia huwa wanasaidiwa.
Hiyo kibango hata saa hii iko hapo. Mimi nimezaliwa niko na miaka 53, nimefika hapo ya kwamba siku ya Zaburi anasema mimi nimekuwa mtoto, mimi sasa nimezeeka, lakini sijaona mwenye haki akiachwa na Mungu wala watoto wake kuombaomba mikate.
Sasa tulikuwa tufanye 21st mwezi huu, hii 21st ya kesho kutwa, but sasa kulingana na hii mazishi sasa sijui kutakuwa aje, but lazima tunapanga kila mwezi mara moja ibada ya Dorkasi.
Tunawaombea baraka watoto ya dada wetu na watoto wote ambao
Yeah.
So kumekuwa pia na issue kuhusiana na watoto wa Kanyari.
wameachwa na wazazi, and we will support them. We will support the church, we will support musicians, we will support artists.
Hatujui tutasema wa Kanyari ama wa Tash, but kuna kitu hapo katikati. Labda upande wako wewe unaona kwamba watoto wanafaa kuenda kwa nani?
Na mimi nawasihi marafiki wengi ma artists na musicians wale wako katika creative economy.
Mimi kwangu mimi wote ni baba, wote ni baba yao watoto wamekuwa wakilea. Huku kuna baba mzazi na kuna baba mlezi, na watu wanapenda watoto sana.
Hapa kwetu Central Region tuko na wengi very talented, very powerful.
So the only thing I can say ni wakae chini wa agree, watoto wao wajue kwenye watakaa.
Please come together and let us establish big foundation or trust to provide resources to take care of the children of artists and the families of artists so that we don't have our artists dying in poverty.
But for me, as me personally, Tash is a very good person. Anaweza kaa na watoto vizuri. But mwanaume ni mwanaume tu. Mimi I'll never trust a man for me. And that's why I've never got, sijawahi olewa. And that's the reason why nilikuwa nimeamuanga kwa lesbian, because siwezi imagine kuolewa alafu huyo mwanaume akuja anikulie mtoto ama anigeuzie mtoto kuwa bibi.
Na mimi kama mmoja wenu hapa area hii, I hope there is some leadership that we will get from the artists and the musicians tusaidiane.
That's why sijaolewa. But the only thing I can say ni watu wenye wanaongea waache tu baba aende na mtoto wake, Kanyari achukue watoto wake awalee vile anataka since mama yao amekufa, ama watoto waende kwa nyanya yao, wakae na nyanya yao huko majuu, wasomee huko.
Kwa hivyo mimi sitaki kuongea zaidi hapa, na washukuru stay message of the day. Na mimi kama hiyo account imetengenezwa, mimi na mke wangu, familia yangu
Lakini Tash is, as long as usi damu yake, you'll never know about tomorrow. Hatuwezi predict.
tutachangia na wale wengine shilingi milioni 5 ya kusaidia hawa watoto.
Mtu anaweza kuwa anacheza chini ama ako na ka face kazuri sahi, but in future akuja ageuze mtoto kuwa bibi. I'm not saying ataweza geuza, ni mkoa wa yeye sahi tunamuona, but you'll never know.
Vile vile
So watoto either wakae na baba yao biological Kanyari, ama wakae na nyanya yao mama ya Betty.
na niambiwa the account number, I'll transfer the money immediately. Sio mambo ya
Yeah.
Kitu ambacho wewe unaweza ambia Sky na mdogo wake inaweza kuwa ni?
nimepigia rais ya amenituma pia niwasalamie, na vile vile amesema katika hiyo trust, sababu nilikuwa nimeongea na Mheshimiwa Mumbi na wale waheshimiwa wa hapa Kawanjiku, na hata tulikuwa na hiyo habari.
Naweza ambia Dani na Sky, poleni sana for the loss. I know it's hard for you, it's not easy, but be strong. We will make sure as the nation ama sisi ama watu wote tutafanya juu chini vile mtakaa, hamta feel your loneliness, hamta feel your gap.
Kwa hivyo hata rais pia amesema kwa hiyo trust fund ya family ya marehemu dada yetu atachangia kwa elimu ya watoto na shilingi milioni 5.
We know you can never feel that gap of your mom because she was always nini available for you, she was always there for you, but we will do our best to make sure hiyo nini, hiyo loneliness haijawamaliza. Sasa mpambane, msome vizuri, mpate maisha mazuri pale mbele, na msijali, sisi wote tuliumbwa na mchana udongo na mavumbini tutarudi.
Mungu wa baraka awabariki, Mungu wa neema awaneemishe, mubarikiwe kila mmoja wenu, watoto wenu wabarikiwe,
Yeah.
Thank you so much for your time.
biashara zenu zibarikiwe, kazi
Welcome.
Naambia watu wa subscribe to Masiga TV.
zenu zibarikiwe, mashamba yenu yabarikiwe.
Hi guys, please guys subscribe to Masiga TV.
Everything you do will be blessed in the name of Jesus.
Like, watch and comment.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sawa sawa. Thank you so much for your time.
Bye.
Yeah.